Na WYDAD Queens wakienda sare katika mchezo wa leo mbele ya Shalom Shalom. Niko na wachezaji wa timu ya WYDAD Queens baada ya mechi kumalizika. Unaitwa nani?
Naitwa Adija.
Leo mlikuwa uwanjani na mchezo mnaozungumziaje?
Mchezo ulikuwa mgumu, lakini mwisho wa siku matokeo ni matatu: kushindwa, kufunga au kutoka bila bila. Hatimaye tumetoka bila bila.
Mchezo wa kwanza mlipata matokeo kama haya.
Ndiyo.
Hii ina maana gani kwa upande wenu?
Inatupa motisha ya kuendelea kufanya mazoezi zaidi ili tupate ushindi.
Niko na mchezaji mwingine hapa. Tumeona katika mchezo wa kwanza mlienda sare, lakini leo ni katika mchezo wa pili pia mmeenda sare. Tuseme kwamba hamna kiwango kikubwa kama ambavyo wengi walitarajia, ama shida ni nini kwa upande wenu?
Sisi hatuna shida yoyote, ila watoto tunawaambia kwamba wakae vizuri. Sisi tupo vizuri, sisi tunajiandaa, tupo na mazoezi mengi sana ya kutosha.
Tumeona pia Rede msimu huu imekuwa na msisimko mkubwa. Unafikiri ni kwa nini hasa tumeshuhudia msisimko huu katika msimu huu tofauti na ilivyokuwa hapo awali? Kulikuwa mchezo wa Rede hauonekani kuwa ni mchezo muhimu kwa wanafunzi.
Sisi kwanza tumejitoa kama wasichana na sisi tunataka. Sio kila siku tunakuja tu uwanjani tunawashangilia tu boys, na sisi pia tunataka na sisi boys nao sisi watushangilie. Na sisi tuonyeshe kwa sisi tuna vipaji kama vya rede, netball tunavyo, ila tu hatupewi kipaumbele kama sasa hivi tulivyopewa kipaumbele.
Kuelekea katika mchezo wenu unaofuata, labda huenda ikawa ni mchezo wa mwisho kwa upande wenu, mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnatoa kombe ile ambalo limewekwa kwa mara ya kwanza kwa upande wa Rede?
Sisi hatujabakisha mchezo mmoja, tumebakisha michezo miwili.
Ndio.
Ya lazima wao turudiane nao sababu tumetoka nao sare. Sisi tunategemea makubwa zaidi hapa. Ndio maana tunaitwa WYDAD Queens, maana tuna balaa.
Shukran sana.
Asante.
Haya, hao ni wachezaji wa timu ya WYDAD Queens wakielezea baada ya mechi kumalizika na wakienda sare katika mchezo huu wa leo. Mechi ilikuwa nzito na ya kuvutia, lakini pia mchezo wa Rede ukionekana kuchukua hamasa kubwa katika michuano hii ya Interclasses msimu huu. Tutakwenda kuzungumza pia na baadhi ya nyota wa timu ya Shalom Shalom Queens na watuelezee pia matokeo katika mchezo huu wa leo wanayachukuliaje. Mimi ni Steve Champion. Umewasikia pia wanawake wa WYDAD Queens wakiweza kuelezea mchezo wa leo na kila mmoja akiweza kuelezea hisia zake, lakini pia niko na kwa upande wa Shalom Queens, mechi imeisha bila bila na tayari wamebadilisha jezi zao kwa ajili ya kuweza kuanza mchezo wa wanaume. Tuzungumzie mchezo, unaozungumziaje?
Mchezo ulikuwa wa kawaida, si mgumu sana wala haukuwa mwepesi. Ukiangalia sisi sabu ya kwanza tumewafunga, ya pili yani tuseme ni katika sabu vile kubadilisha ndo ikatokea bahati mbaya wametufunga, lakini mchezo ulikuwa wa kawaida sana, hawakuwa wagumu, hatukuwa wepesi.
Kwenye mchezo wa kwanza mlipoteza, leo ni mchezo wa pili mmetoka sare. Hii ina maana gani katika matokeo yenu ya siku za karibuni?
Asa hapo inaonyesha kuwa jinsi tunavyozidi kujijenga. Mchezo wa kwanza tumepoteza kabisa, kwamba tulikuwa hatuna idea au kiwango kilikuwa cha chini, ila sasa hivi kadri tunavyoendelea unaona tumetoka draw, lakini hatukufungwa kabisa tena, ikiwa ni sabu ya kwanza tumewafunga.
Unazungumziaje kuja hapa kwa mchezo wa Rede katika chuo cha Dar es Salaam School of Journalism? Tumeona labda huenda ikawa ni ligi ya kwanza kwa mchezo wa Rede. Wewe unazungumziaje kuletewa Rede kwa upande wa wanawake?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba rede ni nzuri na ni mchezo ambao tunaochezaga kila siku kitamaduni, yani since tukiwa wadogo wanawake tunapenda kucheza. Sio tu kwa wanawake, hata kwa wanaume pia wanacheza rede. Rede ni mchezo mzuri na hii kuanzisha huku ni kutupa nafasi sisi na kuonekana katika michezo kama wanaume.
Okay. Mechi ya kwanza mlipoteza, mechi ya leo mmeenda sare. Ina maana gani katika upande wenu?
Ina maana kubwa sana na tunaona kama tunazidi kuongeza pointi. Kama tukifikia mchezo mwingine tena tukiwafunga, tukiongeza pointi basi tutafikia finali na tunaweza tukawa vile vile mabingwa. Ila kwa ushauri wangu mimi ningependa kuwashauri wanaokuja wasijitambe sana, maana hao walijitamba sana wakasema wanatuweza, watatufunga, mambo mengi. Ila Mungu sio Asumani wanasemaga sijui.
Asumani.
Tumetoka draw draw. Tumeweza kutoa kipindi cha kwanza, ila kipindi cha pili ndio hivyo, kutokana na sabu hivyo tukakosa kidogo.
Haya, wanaume wameonekana kuwa wengi uwanjani kuliko wanawake, na tunaona wanaume ndio ambao wamekuwa wakishabikia sana Rede. Kwa upande wenu mnajisikiaje?
Kwa upande wetu ni raha sana pale ambapo unapata sapoti ya wanaume, ni raha sana yani.
Ni raha sana ni kupata support ya wanaume. Unakuta sehemu zingine support tu ni nyinyi wasichana kwa wasichana, hamna wanawake. Kwa mfano ingekuwa tuseme netball tunacheza hapa, afu hamna wanaume, alafu tukakosa support, tunakuwa yani tuna lose confidence kwenye kucheza kwa sababu hatuna washabiki kwa kushabikia. Sasa wanaume na unaangalia wanawake napo tunapoenda kuwashabikia wanaume nao wanapata nini? Wanapata confidence kwa tupo mashabiki tunawashabikia.
Shukran sana.
Asante.
Hao ni wachezaji wa timu ya Shalom Queens wakiweza kuelezea mchezo katika mechi ya leo, na punde hapa uwanjani itaanza mechi ya wanaume kati ya timu ya Wydad Boys lakini pia na Shalom Boys. Mechi ya wanawake ilienda 1-1. Je, katika mechi ya wanaume matokeo yatakuwa vipi?